Karibu katika Hoja Mezani ambapo leo hii tutazungumzia swala la unywaji wa maji, lakini tutaangalia pia uhusiano wake na magonjwa ya moyo. Na katika kulizungumzia hilo hapa katika Morning Trumpet siku ya leo tunaye Dr. George Longopa kutoka katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Yeye ni daktari bingwa wa moyo katika taasisi hiyo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Dr. Longopa, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Dokta, labda tuanze kwa kufahamu kwa ujumla umuhimu wa kunywa maji hasa kwa binadamu.
Okay. Umuhimu wa kunywa maji kwa kweli kila mtu anatakiwa anywe maji ya kutosha sana, kwa sababu mtu usipokunywa maji tunasema unakuwa dehydrated, na ukishakuwa dehydrated kuna madhara mengi sana ambayo yanatokea pale mtu anapokuwa kwamba unakuwa huna maji.
Dehydrated kwa maana ya
Unakaukiwa na maji mwilini.
Unakaukiwa na maji mwilini. Ukiwa na maji mwilini tunasema umekuwa hydrated. Hydro ni maji.
Afu dehydrated.
Ukisema dehydrated maana yake umekuwa sasa huna maji mwilini.
Kinyume chake sasa.
Kinyume chake. Hiyo ni lugha tu ya Kiingereza. Kwa hiyo mtu anapokuwa hana maji mwilini tunasema amekuwa dehydrated. Yeah, kwa hiyo kuna sababu nyingi zinaweza zikasababisha mtu akawa dehydrated, lakini umuhimu wa kunywa maji ni mkubwa sana. Maji yana kazi nyingi sana kwenye mwili wetu. Kwanza yana regulate temperature, yani temperature ni joto la mwili, lakini pia yanasaidia uweze kuflush some waste material. Mfano kama una vitu vichafu unataka kuviflush, maji yanasaidia sana. Lakini pia kwa mtu ambaye anakuwa hapati choo vizuri, pamoja na kushauri vitu vingine, kama sisi madaktari huwa tunawashauri sijui kula matunda yenye fiber na nini, lakini pia tuna encourage mtu anywe maji. Sasa mtu ambaye hanywi maji mengi, kuna baadhi ya studies zilionyesha kwamba huwa pia wanapata hilo tatizo la kuwa hawapati choo vizuri. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana za maji, ziko zaidi ya 10. Yeah.
Sawa sawa. Hivi karibuni tunaona taarifa ambayo ilisambaa sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari wakimnukuu Dr. Janabi kwamba sema kwamba ukinywa maji mengi zaidi unapata magonjwa ya moyo. Hili ufafanuzi wake ukoje? Maanake watu wamekuwa wakichanganyikiwa, sasa ninywe maji au nisinywe maji? Wanakuwa hawaelewi, wako hapo katikati.
Ama anywe maji kwa kiasi gani ama kiwango gani?
Anyway, mimi kusema ukweli hiyo speech ya profesa sikuiona, sikubahatika kuiona, lakini ningefurahi sana kama ningewahi kuiona, maana mimi mwenyewe nimeisikia tu kwenye mitandao ya kijamii kama nyinyi mnavyosema. Lakini kusema exactly mtu anatakiwa anywe maji kiasi gani ni ngumu, kwa sababu hamna sehemu yoyote wamewahi kuestablish kwamba mtu anatakiwa anywe maji kiasi gani, kwa sababu tunasema amount au kiasi cha maji ambacho mtu anatakiwa kunywa inategemea mambo mengi sana. Kwanza inategemea age ya mtu, umri wa mtu, lakini inategemea uzito wa mtu pia, lakini inategemea pia sex ya mtu, huyu mtu ni mwanamke au mwanamume. Lakini pia inategemea na huyu mtu, je, anafanya mazoezi au hafanyi mazoezi. Unajua kama unafanya mazoezi obvious unahitaji kunywa maji mengi kuliko mtu ambaye hafanyi mazoezi. Kwa sababu unafanya mazoezi unatoka jasho jingi, unahema sana, kwa sababu hizo ndo njia kubwa ambazo watu wengi tunapoteza maji mwilini. Sweating, kutoka jasho au kupumua in and out. Lakini kuna njia nyingine kama kukojoa au kwenda chooni, hizo njia zote unapoteza maji mengi. Kwa hiyo kuna mtu anayefanya mazoezi huwezi kufananisha na mtu ambaye hafanyi mazoezi kabisa. Huyo mtu anatakiwa anywe maji mengi. Lakini mtu anayeishi kwenye mazingira gani? Mtu anayeishi Dar es Salaam ni tofauti na mtu anayeishi Mbeya. Unajua Dar es Salaam kuna joto kubwa sana. Sasa hizi temperature inaenda hadi 35, 36 nafikiri. Ya, wakati mtu wa Mbeya sasa hizi temperature yake iko chini. Kwa hiyo hawa watu wawili huwezi kufananisha unywaji wao wa maji. Lakini pia kuna kitu kingine tunasema overall general condition ya mgonjwa, health condition ya Ya mgonjwa ya, I mean ya mtu inamfanya anywe maji, ina determine pia amount ya maji ambayo mtu anatakiwa anywe, kwa sababu mfano mtu ambaye anakuwa ana shida ya figo, mfano figo zake hazichuji maji vizuri, huwezi ukafananisha unywaji wake na maji na mtu ambaye figo zake zinafanya kazi vizuri.
Na yule anaenda dialysis pia.
Mtu anaenda dialysis kwa sababu dialysis pia mojawapo ya kitu pamoja na kucontrol electrolytes na nini, na control pia amount ya maji mwilini. Lakini pia mtu mwenye ambaye moyo umefeli, mwenye heart failure, huwezi ukafananisha unywaji wake na maji na mtu ambaye hana shida ya moyo. Mtu ambaye ana liver failure, huwezi ukafananisha unywaji wake na maji. Kwa hiyo kuna vitu vingi, hiyo general condition, environment ambayo mtu anaishi, lakini pia na physical. Mfano mtu anayefanya exercise, kama nilivyosema, hawezi akanywa maji sana mtu ambaye hafanyi exercise.
Sasa mtu anajuaje labda kwa kiwango ambacho anatakiwa anywe angalau hata wastani? Unafahamuje hivi?
Kama nilivyosema hapo awali, kusema exactly mtu anatakiwa anywe maji kiasi gani is difficult. Kuna institution moja ya Marekani wanajiita US Academy, wenyewe wali of course wenyewe in collaboration with Harvard University, wenyewe walifanya study. Kuna watu wawili tofauti walifanya study, lakini walifikia conclusion kwamba at least mwanaume anatakiwa anywe lita 3.7 ya maji, lakini mwanamke anatakiwa anywe lita 2.7 kutokana na hizo, kama nilivyosema hapo awali kwamba Sex ya mtu pia ina determine amount ya maji ambayo mtu anaweza akanywa.
Sababu tofauti.
Lakini kama nilivyosema, hii bado haiko, hizo ni research tu ambazo zilifanyika zikaonyesha hivyo. Lakini huwezi ukasema certainly mtu anatakiwa anywe maji kiasi gani. Lakini kuna vitu vichache ambavyo ni indicators tunasema vinaweza vikakufanya wewe ujue kwamba unatakiwa unywe maji kiasi gani. Mfano, sisi tunasema kwamba ukiona una kiu unatakiwa unywe maji. Ukiona huna kiu maana yake hutaki kunywa maji. Ya, hiyo ya kwanza. Lakini ya pili unaangalia kala ya mkojo wako. Mfano Rangi ya mkojo ya.
Rangi.
Ukiona mkojo uko too yellow, maana yake ni kwamba hujanywa maji ya kutosha. Kama mkojo uko light colored au uko colorless, yani mkojo wako ni mweupe kabisa, maana yake umekunywa maji mengi sana. Sasa madhara ya kunywa maji mengi sana ni nini? Kama nilivyosema hapo awali, unatakiwa balance tu matumizi yako ya maji, lakini usije ukanywa maji mengi sana, kwa sababu ukinywa maji mengi especially kwa watu ambao wanafanya mazoezi, sisi tunasema unatakiwa unywe maji kabla hujaanza mazoezi, lakini unatakiwa unywe maji wakati wa mazoezi na baada ya mazoezi, lakini lazima ubalance ile amount ya maji ambayo unakunywa. Ndio tunarudi pale kwenye yeah.
Dokta, huu mjadala wa unywaji wa maji ukihusianishwa na masuala ya moyo, nimepita mtaani juzi hapo watu wanazungumza, wanasema baada ya hii taarifa kusambaa bana kwamba unywaji wa maji mengi zaidi unaweza kusababisha maradhi ya moyo. Mmoja wakawa anasema unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu ukinywa maji mengi moyo unaelea. Kwa hiyo sasa nataka kuuliza hapo sasa kwamba ugonjwa wa moyo unasababishwaje na kiwango cha maji kilichozidi mwilini?
Okay, mtu anapokuwa amekunywa maji mengi sana mwilini, kuna kitu kinaitwa, unaweza ukapata tunasema water intoxication. Water intoxication. Sasa water intoxication, toxic ni kama sumu. Ya, unywaji wa maji ni mzuri, lakini kama ukinywa maji mengi inaweza ikawa madhara pia.
Mengi zaidi ya kupitiliza.
Mengi zaidi. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya research zimeonyesha amount fulani ya maji ni iko salama, lakini ukinywa sana zaidi hapo pia inaweza ikaleta shida. Lakini sababu ya mazingira ambayo inaweza ikasababisha shida ni kwamba ukinywa maji mengi mwilini unapata kitu tunaita dilution. Una dilute, kuna baadhi ya sijui tunasemaje electrolyte kwa Kiswahili ni una dilute zile electrolytes. Kuna electrolytes za muhimu sana tunaziita sodium. Kwa hiyo unapata kitu tunaita hyponatremia. Sasa hyponatremia inaweza ikapresent in a different way. Watu wengine huwa wanapata kichwa kinamuuma sana. Mtu mwingine anaweza akapata akatapika sana. Mtu mwingine anaweza aka lose hata conscious, anapoteza fahamu. Yeah, kama ikiwa severe sana basi mtu anaweza akapata hata tunaita convulsions. Anapata convulsion, wengine anapata muscle cramps, misuli inakuwa inashika hadi muscle pain. Lakini sasa kwenye issue ya moyo, ukija specifically kwenye moyo, kuna study nyingi sana zimefanywa Kuangalia uwezekano wa kwamba ukinywa maji mengi inaweza kasababisha pressure ikapanda. Lakini of course zamani, shule za zamani walikuwa wanashauri mtu mwenye pressure asinywe sana maji, lakini siku hizi hatushauri sana wagonjwa wa pressure wasinywe maji mengi kwa sababu study nyingi, research nyingi zilizofanyika, tafiti hazijaonyesha kama ukinywa maji mengi unaongeza pressure. Ingawa zile dawa za kupunguza maji tunaziita diuretics, ilionekana kwamba ukitumia dawa zile diuretics ukipunguza maji mengi mwilini inashusha pressure. Lakini ukinywa maji mengi haisababishi pressure iende juu. Ila pressure inaweza, I mean, ukinywa maji mengi yanaweza yakawa na shida sana kwenye mtu ambaye ana situation tunaita heart failure. Kwa sababu mtu mwenye heart failure tayari ana retain, yani anashikilia maji mengi sana mwilini. Sawa. Na katika mojawapo ya matibabu ya heart failure ni kuhakikisha mtu anatoa maji mwilini. Sasa unapomwacha mtu anakunywa maji mengi mwilini, anapata kitu tunaita fluid overload. Kwa sababu mtu anapokuwa na heart failure, maana ni kwamba moyo wake unakuwa unashindwa kupump damu vizuri, kutoa damu vizuri nje ya moyo. Sasa tena unapomruhusu mtu anywe maji au unapomwacha mtu anywe maji mengi, maana tayari yeye ana overload kwenye moyo. Tena unakuja unamuongezea
Mzigo mwingine.
Mengine.
mzigo mwingine, unamuongezea maji mengine kwenye moyo. Kwa hiyo badala ya kusaidia inafanya moyo unakuwa overloaded, unashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo situation tunaita heart failure.
Labda kuna aina gani ya magonjwa ya moyo ambayo yanaweza yakawa yanasababishwa sasa na hii kunywa maji kupitiliza?
Siwezi nikasema ni kusababishwa, lakini kama mtu tayari ana hiyo condition ya heart failure afu akinywa maji mengi, kwa sababu sisi huwa tunafanya kitu kimoja, tunasema tuna balance yani kiasi cha maji kwenye mwili ambacho mara nyingi kwa mgonjwa ambaye tayari ana hiyo heart failure huwa tuna balance kiasi cha maji anachokunywa na kiasi cha maji anachotoa. Kama ukija pale kwetu Jakaya Kikwete utakuta manesi wetu wanafanya kitu fulani. Unaweza kukuta mgonjwa ana dumu kubwa la maji hata la lita 5 ya uhai yale. Anapima mkojo wake. Unaweza ukashangaa huyu mgonjwa vipi anakaa na mkojo hapa masaa 24. Lakini huwaga tuna sababu yetu, tunakuwa tuna control amount ya fluid ambayo anachukua na anayotoa. Kwa hiyo unakuta kila amount ya maji anayokunywa inakuwa recorded.
Mfano kama tunavyoona mtu akitumia.
Kama yule pale anavyokunywa maji na dumu lake lile pale. Kwa hiyo tunamwekea hapa chini ya kitanda. Kwa hiyo akienda chooni kukojoa tunampa container, anaweka mkojo, anakuja anaudumbukiza kwenye. Kwa hiyo mwisho wa siku tuna balance amount ya water ambayo anakunywa na amount ya water ambayo anatoa.
Alikunywa
Kwa hiyo tuna kama vinafanana.
kama vinafanana.
Kama tukiona havifanani kuna jinsi ambavyo tunafanya. Aidha tunaongeza dawa au tunapunguza dawa. Kwa hiyo ukinywa maji kama nilivyosema unaweza ukasababisha hizo dilution, ukasababisha madhara mengine. Lakini kwenye moyo pase kama alivyosema ndugu mtangazaji kwamba moyo utaelea, hapana. Kuna situation ambayo mtu anaweza akawa na maji pembeni ya moyo, lakini hiyo situation haisababishwi na mtu kunywa maji mengi.
Na mtu kunywa maji mengi
Yeah.
Dokta, kuna ile hali ya mtu kunywa maji mengi alafu anajihisi kwamba amekunywa maji mengi, yani hata akijitikisa hivi ni kama maji yamejazwa
Yeah.
anasikia maji.
kwenye pipa, yani anajisikia kabisa maji yakiwa analia.
Yeah.
Hiyo ndio njia mojawapo ya kujua kwamba mtu sasa kiwango cha maji mwilini kimekuwa kingi zaidi.
Hapana, unajua unapokunywa maji katika mazingira ya kawaida unatakiwa ukinywa maji uwe kwenye mazingira umepumzika. Kama unafanya exercise pia tuna amount ambayo unashauri unywe, unakunywa tu maji kidogo, ila maji mengi mara nyingi watu wanakunywa akishamaliza kufanya exercise ya mazoezi.
Mazoezi.
Lakini sasa inapotokea umekunywa maji mengi afu unataka ukimbie au utembee, ndio utasikia hiyo hali. Lakini hiyo hali still haimaanishi kwamba labda umekunywa maji mengi, hiyo tunaita fluid overload au nini. Hapana. Hiyo havina
Havina uhusiano
Sasa ni inakuwaje?
uhusiano.
Maanake ukifanya hivi
na haina madhara yoyote yani
Haina madhara yoyote.
haina madhara yoyote.
Hakuna madhara yoyote yamewahi kuwa documented kwamba mtu akinywa maji mengi ukaisikia. Hiyo condition nafikiri kila mtu katika maisha yake ameshawahi kukutana nayo ya.
Ambayo kutana naye. Dokta, kuna mtu anakunywa maji mengi alafu hayo maji si safi na salama, kwa sababu unajua mnashauri kwamba mtu anywe maji safi na salama.
Yeah. Yeah, yeah.
Hii akinywa maji mengi kupitiliza alafu yakawa sio safi na salama, kwa upande wa hali yake ya afya ya moyo inaweza ikasababisha athari gani?
Yeah. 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 Kwa kweli magonjwa mengi ya moyo kama ninavyosema hayaambukizi kwa njia ya mdomo.
ya kunywa maji.
Ya hiyo tunasema ni fecal oral, si ndio? Yaani umekunywa maji ambayo sio masafi.
Kwa hiyo mara nyingi huwa haisababishi shida kwenye moyo kabisa. Not at all. Ila inaweza ikasababisha shida kwenye njia ya chakula, tunaita GI system. Unaweza kukuta mtu anaumwa tumbo, amepata food poisoning au anaweza akapata diarrhea na magonjwa mengine ambayo yanahusiana na ukila chakula kichafu kama kipindupindu na vitu kama hivyo. Yeah, lakini haina uhusiano kabisa na magonjwa ya moyo. Yeah.
Labda sasa tuzungumzie magonjwa ya moyo kwa sasa hali ikoje duniani lakini pia hapa nchini?
Kwa ujumla kwa kweli kwa nchini naweza nikasema, sijui niseme labda magonjwa ya moyo yameongezeka au ni tunaweza tukaiongelea in another way kwamba kwa sababu tumeshakuwa tumeboresha hizi diagnostic tools zetu. Nafikiri tunaona magonjwa ya moyo mengi sana sasa hizi kuliko ilivyokuwa zamani. Kuna uwezekano kwamba labda zamani vifaa vya kuweza kugundua magonjwa ya moyo vilikuwa vichache. Kwa sababu nakumbuka miaka kama 10 iliyopita kipimo kile cha echo machine kilikuwepo hospitali ya taifa ya Muhimbili peke yake Tanzania nzima. Kwa hiyo inawezekana kuna wagonjwa wengi, na Tanzania ilikuwa na raia karibia milioni 30 na kitu. Inawezekana kuna wagonjwa wengi walikuwa wanakufa huko mtaani bila kujua hata wanaumwa nini. Lakini sasa hizi kwa sababu watu wanajua kuna Jakaya Kikwete, kuna Benjamin Mkapa ya Dodoma ya.
Dodoma.
Najua kabisa nikipata shida ya moyo natakiwa nikimbilie wapi. Mtu anajua sasa hizi nikipata shida ya moyo natakiwa nikimbilie Jakaya Kikwete. Na mtu akija pale tuna very much advanced hizi tunaita diagnostic tools. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano chini ya Rais John Pombe Magufuli imejitahidi kwa kweli kutufacilitate.
Vifaa vya kupima vile sasa.
Imetuwekea vifaa vya kitaalamu sana. Kwa kweli sasa hivi sidhani kama kuna mgonjwa yoyote mnasikia anaenda India kutibiwa moyo. Lakini miaka ya zamani kwa mwezi serikali ilikuwa inapeleka zaidi ya watoto au watu wazima 50 India kwa ajili ya matibabu. Kwa mwaka ilikuwa inapeleka zaidi ya watu hata 1000 kwa ajili ya matibabu India. Lakini sasa hivi sidhani kama mnasikia hivyo vitu. Hamna mtu yote anaenda India kutibiwa kwa sababu magonjwa ya moyo yote almost 80% ya magonjwa ya moyo tunayatibu katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Kuna vifaa vingi sana ambavyo tumeinstall pale, na sasa hivi actually kuna mashine nyingine mpya tuna install tunaita cath lab machine ambayo tulikuwa nayo sisi tu miaka mingi, lakini baadaye kuna hospitali mbili zingine Benjamin Mkapa na Aga Khan walikuwa nayo, lakini sasa hizi serikali yetu imetuongezea mashine nyingine ambayo inatengenezwa pale, na tutakuwa na mashine nyingine tena ya kuangalia umeme wa kwenye moyo ambayo nafikiri ndani ya mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu itakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia hizo advancement za hizo technology na kuweza kutambua magonjwa ya moyo vimefanya saizi ile burden tunasema, yani mzigo unaonekana mkubwa sana wa magonjwa ya moyo, lakini inawezekana ulikuwepo hivyo hivyo siku nyingi, lakini kwa sababu ya ufinyu au uhaba wa vifaa labda watu walikuwa wanashindwa kudiagnose, wanashindwa kujua kama ni burden kiasi gani ya magonjwa ya moyo.
Ule mzigo.
Yeah.
Sawa, ni vitu gani ambavyo vinaweza vikamweka mtu katika hatari ya kupata ugonjwa wa moyo?
Okay, kuna vitu vingi sana. Kuna vitu tunasema risk factors. Risk factors sijui ni viashiria au vinini kwa lugha ya Kiswahili. Lakini kuna kitu tunaita modifiable na non-modifiable. Non-modifiable ni vile vitu ambavyo wewe kama binadamu huwezi ukavibadilisha. Yaani viko nje ya uwezo wako. Mfano, wewe umezaliwa kwenye familia ambayo kwenu mna pressure au kwenu mnapataga heart failure. Hiyo iko nje ya uwezo wako, kwamba wewe hata ufanyaje there's nothing you can change. Kwamba babako alikufaga na shida ya moyo, babu yako alikufa na shida ya moyo. Kuna most likely possibility kwamba na wewe ukaja kupata baadaye shida ya moyo. Hiyo iko nje ya uwezo wako. Lakini kuna kitu kingine tunasema age, umri. Unapoendelea kuwa mzee, riski ya kupata magonjwa ya moyo inaongezeka. Kwa hiyo kuna hiyo family history, alafu kuna age.
Historia ya familia yako, maana unaweza ukarithi sasa.
Ukarithi ya ina run kwenye family. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni non modifiable, yani viko nje ya uwezo wako, hata kama unataka kuvichange you cannot change them. Lakini kuna vile ambavyo ni modifiable, sasa hivyo viko ndani ya uwezo wako,
Tayari vipo.
Ndio.
ambavyo hivyo mara nyingi tunasema ni lifestyles. Kwa hiyo lifestyles inamaanisha nini?
Mtindo wa maisha sasa maana.
Mtindo wa maisha ya. Mfano kama wewe hufanyi mazoezi, unakuwa obese, unakuwa mnene, unakuwa na macholesterol mengi, mafuta mwilini.
Hapo kabla hujaendelea, kuna uhusiano gani kati ya unene ama mafuta, kuwa na mafuta sana na ugonjwa wa moyo?
Mara nyingi watu ambao wanakuwa wanene sana wanakuwa na physical inactivity.
Physical inactivity. Physical inactivity inamaanisha nini? Yaani watu wengi wanene wanakuwa hawafanyi mazoezi. Sasa na sisi katika kucontrol hizo risk factors, hivyo viashiria, tuna encourage at least mtu afanye mazoezi 20 to 30 minutes in a day. At least dakika 20 hadi 30.
Hadi 30.
Na mazoezi hayo yanatakiwa yawe ni yale aerobics. Yana sababu nyingi sana.
Aerobics kwa maana ya
Yaani mazoezi yale aerobics nafikiri mnaelewa.
Ya kujinyoosha, kutembea.
Yeah, unakimbia, you breathe in and out.
Yale ya kawaida.
Yeah. At least dakika 20 hadi 30. Sasa ile ina activate your physical activity. Kuna vitu vingi sana katika kucontrol unene, katika mafuta, kwa sababu hata kuna baadhi ya studies zimeonyesha kwamba watu wengi wanene pia wanakuwa na cholesterol. Ingawa haimaanishi kwamba watu wembamba kama mimi hawawi na cholesterol. Unaweza ukaniona mimi mwembamba hivi lakini nikawa na cholesterol nyingi kuliko mtu ambaye ni mnene sana. Lakini kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu ambaye ni mnene na cholesterol na hypertension, blood pressure.
Hapo hapo daktari, inawezekana pia mtu ambaye hafanyi mazoezi si lazima awe mnene na yeye pia akawa katika hatari hiyo.
Yeah, hiyo possibility ipo na ni kubwa sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuendelee sasa na vile mazingira ambayo yanamweka mtu katika hatari ya kupata ugonjwa wa moyo.
Okay. Kwa hiyo hiyo nimesema ni mojawapo. Lakini kitu kingine, mfano kama una, of course una hiyo family history ya pressure kwenu, hata kama wewe hauna, kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa ufanye. Mfano kama ushawahi kupimwa mara moja at least ukaonekana una pressure, matumizi ya chumvi. Chumvi naiongelea mimi ni ile table salt ya mezani au added salt.
Ya mezani.
Chumvi ambayo tuna encourage sisi ni ile ambayo imeungwa jikoni imeiva. Lakini ile chumvi ya kuongeza, kama sisi tunakula chips, unachukua chumvi unanyunyizia hivi.
Unanyunyuzia.
Yeah, ile ni sio nzuri sana, especially kwa mtu ambaye ana family history ya pressure au at least at one episode alishawahi kupimwa ikaonekana pressure yake iko juu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya at least ku avoid ile risk ya kupata sasa shida ya pressure. Kwa sababu ukishakuwa na pressure, pressure yenyewe ina madhara, lakini pia inakusababisha uwe katika risk ya kupata magonjwa mengine zaidi ya moyo. Yeah.
Sawa sawa daktari. Ni njia zipi basi watu wanaweza wakabadilisha hiyo wanasema mitindo ya maisha ili kuweza kuepukana na kujikinga?
Kujikinga Sawa, kama nilivyosema kuna vitu vingi nafikiri hapo nitakuwa nimeshavitaja katika maelezo yangu. Of course kitu kimoja wapo ni kufanya mazoezi.
Mazoezi.
Yeah, exercise. Nasema exercise is the most important thing. Cha muhimu yani sana sana kuliko vyote. Na kama nilivyosema at least dakika 20 hadi 30 kwa siku na ufanye hayo mazoezi ambayo ni aerobics. Lakini kwa mtu ambaye tunasema ana risks nyingi, ajitahidi basi apunguze kama nilivyosema hayo matumizi ya table salt na nini, lakini pia control amount of cholesterol. Kuna watu wa chakula pale kwetu Jakaya Kikwete tuna wadada kama wawili hivi wa chakula. Mara nyingi wagonjwa wangu mimi huwa nawapeleka kwao at least waongee nao, washauri aina gani ya vyakula ambavyo unaweza ukala ambavyo vina content ndogo ya cholesterol. Lakini cha msingi ni kwamba tunapunguza kula vyakula vyenye cholesterol nyingi. Nyama zote zina mafuta, whether ni red or white meat zina mafuta to some extent. Sijasema kwamba mtu asile nyama, msije mkanikoti vibaya. Maana unaweza ukaongea kesho ukajikuta gazeti daktari kasema tusile nyama.
Sawa sawa.
Lakini at least unapunguza. Kama mimi nakula nyama sana, sasa usiniigilize mimi.
Sasa kuna kiwango nacho cha japokuwa
Hapana, kama mtu mfano hana cholesterol nyingi, unaweza ukaishi tu maisha yako ya kawaida. Lakini ukishaona at least one or two episode umeonekana una cholesterol nyingi, kwa hiyo tuna limit kidogo vile vyakula ambavyo vina cholesterol nyingi.
Hasa mara kwa mara.
Nafikiri hiyo anaweza kaiongelea vizuri sana mtu wa nutrition, lakini at least ukila nyama mara mbili mara tatu kwa wiki sio mbaya. Lakini sio unakula nyama kila siku kila siku, kwa sababu nyama zote zinakuwa associated.
Alafu ukila unakula unaenda mpaka kilo nusu kilo.
Sasa hiyo unasema
Hiyo amount sasa siwezi kaiongelea sana kwa sababu ni discussion nyingine tena.
Hiyo unasema
Ni kama hii ya maji ya leo.
Hiyo unasema Daktari, hiyo unaosema hiyo ya mtu kula nyama yani kwamba mara mbili mara tatu kwa wiki sio mbaya. Mtu anaweza akarundika ile ambayo angetakiwa ale wiki nzima.
Anakula kwa siku moja.
Na hasa
Nafikiri ni kula tu reasonable amount of meat ambayo tu wewe mwenyewe unahisi kwamba iko safe, especially kwenye cholesterol. Yeah, sitaki sana kuliongelea hilo kwa sababu hiyo discussion yake kidogo iko deep na ni ndefu. Na mara nyingi huwa napenda watu wa chakula ndo waiongelee. Yeah, lakini pia kuna baadhi ya mafuta ambayo tunatumia yameonekana yana content nyingi ya cholesterol. Mfano literature nyingi na study nyingi ambazo zimefanyika zinaonyesha kwamba mafuta ya alizeti na olive oil yana content ndogo ya cholesterol. Lakini kuna research nyingi zingine ambazo zinaendelea kufanyika Ambazo bado tunaendelea kuzifuatilia kwenye mafuta tofauti tofauti. Sitaki kuongelea sana hilo pia kwa sababu kuna watu wana kampuni zao zinatengeneza mafuta wakanisubiri hapo nje.
Kuharibia biashara.
Tumeshuhudia binadamu wakiwa wanapandikizwa moyo kutoka kwa binadamu wengine.
Sawa sawa.
Je, hii inawezekana pia kwa binadamu kupandikizwa moyo kutoka kwa mnyama ama wanyama?
Moyo kutoka kwa mnyama no, sio rahisi. Yeah, kidogo mioyo yetu sisi binadamu inafanana na mioyo ya nguruwe. Yeah. Hata ukienda nje huko, ukienda kwenye training hizi unapewa moyo wa nguruwe, unakuta ukiuchana unakuta exactly almost similar, more or less similar to moyo wa binadamu. Lakini wanyama wengine wengi mioyo yao haifanani na binadamu. Lakini still hata kusema hivyo huwezi ukapandikiza moyo wa nguruwe kwa binadamu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa vimatch ili uweze kupandikiza moyo hata tu wa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Kuna vipimo vingi sana ambavyo watu wanatakiwa wafanye na ili uweze kumechisha. Ndio maana mara nyingi hata watu wakipandikiza unakuta wanachukua ndugu wa karibu kwa sababu unakuta vile vinasaba, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa vimatch. Otherwise mnaweza mkapandikiza moyo leo, baada ya wiki 2 mtu anapata kitu tunaita rejection.
Moyo ule unakuwa unakataa, mwili unakataa.
Unakataa, ya, unakataa. Kuna reactions nyingi sana zinaweza zikatokea mkawa mmefanya procedure hiyo ambayo ni very expensive, na baada ya wiki 2 au wiki 3 au hata mwezi tu mtu anapata rejection. Kwa hiyo mnakuwa kila kitu mlichokifanya inakuwa ni kazi bure.
Bure.
Kwa sababu hata hiyo tu kupata donor nayo ni issue. Kwa sababu sidhani kama kuna research yoyote imeonyesha Afrika hapa kwamba, I mean kwenye literature hamna transplant ya moyo ambayo imefanyika Afrika hapa recently. Lakini zimeshafanyika in US, zimeshafanyika, tunazo evidence nyingi, lakini heart transplantation kwa kweli ni issue. Yeah, tumeona saizi hapa kwetu pale Muhimbili wanafanya hizo transplantation za figo, lakini kwenye moyo kwa kweli bado ni challenge. Yeah.
Labda daktari, niulize tu mfano mtu amepandikizwa moyo wa mtu mwingine, ina uhusiano wowote wa yule mtu aliyepandikizwa kuwa na tabia labda ama hulka ya yule ambaye amepandikizwa kutoka kwake?
Hapana. Hapana. Of course, yani na kuelewa unachokiwaza. Unahisi kwamba mtu aliyopandikizwa moyo anaweza akaanza kudevelop behavior za yule. Hapana, hamna kitu kama hicho.
Sawa sawa.
Yeah, kwa sababu moyo hauwezi ukahama na zile attitudes Za mtu yule ambaye moyo
za mtu.
Maanake kuna mwingine anasema mimi naogopa bana nisije mtu ambaye alikuwa na moyo wa kusema moyo
wake umetolewa.
Anaambiwa huyu moyo mkatili, huyu ana roho ngumu, sijui moyo.
kikatili. Kwa mimi nikiwekewa.
Unajua moyo tunausingizia sana. Unajua moyo kazi yake tu ni kupump blood. Of course, Yeah, kusukuma damu.
Kusukuma damu.
Lakini moyo sijui mtu anasema mapenzi, sijui moyo wangu unaniuma. Yani moyo tunausingizia sana.
Kwa hiyo kwenye mapenzi moyo hauhusiki.
Hauhusiki.
Ama ile hali sasa
Ile pale hiyo ni tabia ya mtu, ni behavior ya mtu.
Sasa kile ambacho unajisikia kile nini?
Kinauma.
Kina ni nini?
Unajua kuna vitu vingi sana vinaweza vika influence maisha yako ya kawaida. Yanaweza yaka influence sana ile condition ambayo unajisikia, especially ya moyo. Ya, sisi tuna condition moja ya kwenye moyo ambayo mtu anaweza akaipata kutokana na kuwa na mawazo sana. Yeah. Anaweza akaipata hiyo condition na akaja kabisa na present kama mtu ambaye ana shida ya moyo. Na hata ukafanya echo na ECG ukaona kabisa kama ana kitu tunaita ischemia. Lakini kumbe ana mawazo. Umeona? Na hiyo situation inatokea sana kwa watu ambao ni wakina mama, ukiangalia kwenye research, ambao ni wameshafika age ya menopause na ambaye anakuwa na stress.
Labda ukisema menopause.
Menopause yani ameshafika ule umri wa kufikia kikomo.
Kukoma kuzaa.
Yeah.
Uzazi.
Yeah, sasa anaweza akaja kabisa na present kama ana shida ya moyo, lakini ukaja kufanya vipimo ukakuta kweli vipimo vinaonyesha kama ana shida ya moyo, lakini kumbe ana issue tu zingine za lifestyle. Kwa hiyo unaweza ukapata shida ukahisi kama hapa kifuani panakuuma, kama kuna kitu kimekukaa hapa. Hiyo situation nafikiri kila mtu
Au ile hali daktari, mtu ameachwa, moyo unauma.
Unauma. Sasa ile tunasema moyo unaniuma, lakini ideally yani kuna stress situation ambazo zinaweza zika contribute.
Haihusiani.
Mfano Hata mtu tu unaweza ukawa umepata shida alafu unasikia mapigo ya moyo yanaenda kasi, yanapiga. Hiyo ni normal mechanism. Kama wewe ukistuka, ukistuliwa alafu moyo usipoenda mbio, manake wewe ndio una shida sasa.
Tukiwa tunamalizia pia daktari, binadamu kupandikizwa moyo wa mtu mwingine, huyu mtu anayetoa moyo anakuwa katika hali gani? Anakuwa hai, anakuwa au kwa sababu kila mtu tunafahamu ana moyo mmoja ama unagawanywa, hiyo ikoje?
Sawa, kwenye kupandikiza moyo kuna watu ambao tayari wanakuwaga wamesha devote kwamba mimi nikifa naomba niwe donor nikikaribia kufa. Na mara nyingi ni watu ambao wanakuwa kwenye situation ambayo hawezi aka survive. Mfano amepata labda ajali mbaya sana ambao madaktari wakiangalia wanaona kabisa huyu mtu hawezi kusurvive. Kuna mtu anaweza akawa amepata ajali au ameumwa labda kansa au nini, wamepima wameona ana brain death. Brain death maana yake ubongo umeshakufa. Kwa maana hiyo huyu mtu there's no way he will come back. Ikishatokea wamekupima wameona kwamba hakuna brain activity, lakini wanaangalia organs zote zingine wanaona bado ziko vizuri. Figo zinafanya kazi, moyo unafanya kazi, ini inafanya kazi. Kama ulishasema kwamba mimi ikitokea situation kama hiyo mimi niwe donor, Kwa idhini yako mwenyewe, pale wanaanza kuharvest.
kwa idhini yake.
Mara nyingi watu huwa wana volunteer wenyewe kuwa donors. Hapa nchini kwetu kidogo hiyo inakuwa ngumu mtu kuvolunteer, lakini kwenye nchi za wenzetu kuna a lot of people ambao wamevolunteer kuwa donors. Na ukiwa donors kwenye nchi za wenzetu kuna advantage nyingi sana ambazo unakuwa unapewa under normal circumstances. Ndio maana watu wengine wana volunteer tu, bana, mimi naomba ikifikia situation ya namna hii, mfano nikiwa kwenye situation ambayo hamwezi mkanirudisha kunisave, basi naomba mimi muharvest tu viungo vyangu. Unakuwa ulipi kodi, ukienda supermarket kuna discount unapata, kila sehemu unapoenda kuna discount as long as wewe umejitolea tu kwamba unakuwa donor. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye akiwa amepata ajali wanaanza kuharvest. Yeah, ambaye hawawezi wakamrudisha wana harvest. Kuharvest ni kama kuvuna.
Kuvuna sasa viungo mbalimbali.
Yeah, una harvest figo zote mbili, au unaweza ukaharvest moja ukamwachia moja survive nayo hicho kipindi, ukaharvest ini, ukaharvest moyo. Yeah.
Asante sana daktari kwa kuungana nasi katika Morning Trumpet asubuhi ya leo.
Asante sana.
Tulikuwa tunazungumzia unywaji wa maji pamoja na magonjwa ya moyo tunayafahamu hapa. Tulikuwa na Dr. George Longopa, daktari bingwa wa moyo kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Tunahitimisha hivyo katika Hoja Mezani nikiwa na Goodluck Paul, mimi ni Hilda Phoya.